Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Kuna taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Simba wameachana na kocha Brazil Robertinho, na hatimaye Simba wametoa tamko rasmi kuhusiana na taarifa hiyo. Katika michezo ya hivi karibuni ambayo Robertinho amecheza kuanzia michezo ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, alifungwa goli 1-0 na timu ya Horoya Guinea, lakini baada ya hapo Raja Casablanca wakaja kwa Mkapa na wakavunja ule usemi wa kwa Mkapa hatoki mtu, hatimaye wakamtandika Simba magoli 3-0 nyumbani kwa Mkapa, kitu ambacho kidogo kiliibua maneno mengi sana. Ni kwa muda mrefu sana katika michezo 10 ambayo Simba amecheza kwa Mkapa tangu mwaka 2003, ametoka sare mchezo mmoja, ameshinda michezo 8. Kwa hiyo huu mchezo wa Raja Casablanca ulikuwa ni mchezo wa kwanza Simba kupoteza tangu mwaka 2003, na sio kupoteza tu, amepigwa magoli 3-0. Na baada ya hapo Simba wamecheza juzi na timu ya Azam, bado matokeo hayakuwafurahisha mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1. Sasa taarifa kuanzia jana usiku wa kuamkia jana ikawa ni nyingi sana kwamba Robertinho amefukuzwa. Sasa kuna hii barua ambayo ilikuwa ikisambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio barua ambayo imepelekea Simba kupitia kurasa zao na peji zao mbalimbali watoe tamko rasmi kuhusiana na taarifa hii. Kama unavyoona, taarifa hii ilikuwa inasomeka kwamba taarifa kwa umma. Klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Roberto Oliveira. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha huyo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu kwa muda mfupi na inamtakia kila la heri katika majukumu yake mapya. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Vipers FC nchini Uganda, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha wetu wa muda Juma Mgunda. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta kocha mpya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 22 Aprili 2023. Naam, na kitu ambacho kikaja kuwashangaza wengi sasa na wakaanza kudauti kuhusiana na hii barua ni hapa chini kwenye hii tarehe. Hii tarehe imeandikwa ni tarehe 22 Aprili mwaka 2023, kwamba imetolewa tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Tupo mwezi wa pili, lakini barua inaonekana kwamba imetolewa tarehe 22 ya mwezi wa 4 na sio tena tarehe 22 ya mwezi wa pili, kitu ambacho kikaona kwamba hawa ni watu ambao wana nia mbaya ya kuichafua timu ya Simba, ndio walioweza kutengeneza hii barua. Sasa Simba kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii, ukianzia Instagram, wametoa taarifa rasmi ya kufukuzwa kwa kocha mkuu Robertinho. Kupitia peji yao waliposti picha ya kocha mkuu wa timu ya Simba wakaandika, taarifa zinazosambaa mitandaoni kuhusu mkataba wa kocha Robertinho sio sahihi. Anaendelea na majukumu yake ya kuandaa kikosi kuelekea mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu ya Vipers ya Uganda. Hashtag nguvu moja. Kwa hiyo hii ni taarifa ya Simba kwamba taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni kuhusu mkataba wa kocha Robertinho sio sahihi na anaendelea na majukumu yake. Sasa komenti za watu wengi sana wamekomenti hapa, wakiwepo wana michezo. Huyu wa kwanza ni Oscar Oscar, yeye akakomenti na kusema kwamba yupo mpaka tuue. Lakini pia huyu mwingine ni Faran Junior, huyu ni mtangazaji wa Clouds Media, mchambuzi wa michezo, akasema yeye kifupi bado yupo, yupo sana. Lakini pia huyu mwingine akasema hatumtaki, la sivyo mtakuwa mnaenda uwanjani wenyewe. Huyu mwingine akasema kwani lazima mujibu kila linalotokea mitandaoni?
Huyu mwingine akasema huyu coach nilimwangalia, sio yule kocha wa Shaolin Soka kweli, au mimi naangalia vibaya? Huyu mwingine anasema ataondoka tu na safari hii ataondoka yeye na boko wake. Huyu mwingine akasema Chimba oye. Huyu mwingine akasema mwambieni asiendekeze modern football, Chama sio winga, so amwache kwenye eneo lake halisi, na kama anataka kuwin game yake mapema amweke Moses Phiri atoke pembeni, Sako naye pembeni, afu katikati weka Baleke Chama, afu kati abaki na Putin, afu Mzamili akiona anachanganyikiwa kupanga kikosi amwachie Mgunda na Matola pamoja na Mgosi wa msaidia. Kwa hiyo maoni ni mengi sana kuhusiana na taarifa hii ya Simba kukanusha kwamba kocha bado yupo na ataendelea kuwepo. Tuachie maoni yako kwa nafasi ya kocha wa timu ya Simba, wewe unaichukuliaje? Simba wanasema bado yupo na anaendelea na majukumu yake, lakini taarifa hiyo ilikuwa inapotosha na hata kwenye barua hii imepotosha pia. Badala ya kusema ni imetoka tarehe 22 ya mwezi wa pili, imeandika kwamba barua imetoka tarehe 22 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa hawana mapenzi na nia njema na timu ya Simba wakaamua kutengeneza hiyo barua. Drop your comment, lakini ni kusiku kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi.